J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe.
Kuhusiana na huyo Chama, sisi hatuna muda naye. Chama hana historia ya kuweza kuwazidi walioweza kupita. Chama tukizungumza tu kila mwaka anasajiliwa Simba na kila mwaka anasajiliwa Yanga, lakini sisi hatuna muda naye. Kuna watu wamecheza pale miaka 40 bwana, kina Selemani Madaraka Selemani, Kuna Zamoni Mogela na Misigaga waliondoka pale wakiwa bado anapendwa kuliko hata huyo Chama. Bado Anicet Method Mogela ameondoka pale Simba. Mimi na yule bwana sahani moja tunakula na namuhoji, wewe mpenzi wa Yanga unakuja kucheza Simba utatuchezea mpira? Akasema mimi Simba ndio ilioniona mimi nacheza mpira. Ni kweli hakuna siweza kujua Method Mogela kama alikuwa ni mchezaji wa aina gani, lakini aliondoka. Na mara ya mwisho akaja kucheza hapa Amissi Tambwe, na aliondoka sio kwamba Simba walikuwa hawamtaki. Sasa alienda Yanga, Simba si iko pale pale, itabaki kuwa Simba.
Kwa hivi ni vitu vya kawaida sana kwenu.
Vitu vya kawaida tu, wana Simba watulie tu, kwa sababu walioweza kutuliza pressure ya Simba ndio hao kamati ya usajili, akiwepo bwana Francis Magoli Mkwabi na mwenzake nani, hao ndio wametuliza pressure kwa imani yetu sisi, japokuwa Hans Poppe katangulia mbele ya haki, lakini tuna imani kubwa na kazi yao wanaoifanya. Hakuna mwingine zaidi ya Mo, ndio mkurugenzi mwenye kutoa hela na mambo yote. Sisi hatuna wasiwasi, Chama na aende, Simba itabaki na sisi tutaendelea kuwa Simba vile vile,
Inaonekana kama ofa ilikuwa ndogo msimu huu.
wala sio ofa. Hakuna mchezaji yoyote Afrika hii umwambie kwamba anahitajika na Simba Sports Club aje aseme mimi sitaki. Sio kweli. Hivyo vifaa vinavyoshuka mwaka huu, Mo kavunja benki, sio kwamba kasubiri mchezaji alioishiwa mkataba akachukua kama wao wanavyookota. Wao walikuwa wanasema Simba ina wazee. Sasa leo nini kilichoamka pale kumchukua Chama? Huyo Chama kwa kijana tena miaka 18.
Uwezo wake uwanjani.
Uwezo wa nini bwana? Uwezo wa kumega tonge tu. Uwezo wa mpira sisi tunajua. Huyo Mutale anaokuja shughuli yake anaijua yeye Chama, ndio maana kafunga vilago mapema. Anajua atakaa benchi pale. Huyo Mutale sio mtu wa wasiwasi. Afrika imeshaanza kumuona, na hapa alipokuja ndio anakuja kutangaza CV yake. Yule sasa yule anaitwa Mwamba wa Lusaka na huyu anaitwa Mwamba wa Ndola. Umeona bana? Yule Mutale Zambia wenyewe wanamjua. Yeye Chama ni mwenyeji wa Mansa. Huyu ni mwenyeji hasa wa Ndola. Sio, unanielewa? Maana mimi ukinieleza Zambia naijua kama Dar es Salaam vile.
Kwa hiyo dabi hii tutashuhudia huku Mwamba wa Ndola, huku Mwamba wa Lusaka.
Sasa ndo tutaona pumzi ya mtoto wa damu mbichi na mtoto wa damu iliyozeeka. Maana wao walikuwa wanasema yule mzee, maana kuna wengine hapa hapa walikuwa wanasema yule Chiba mguu usoni yule. Sasa si umefanywa kurefushwa ule mguu sasa hivi mpaka kule ataweza kukamata nafasi iliyokuwepo. Maana Yanga kuna watu wenye vifaa wenye kaliba hasa ya mpira, falsafa yao imekamilika. Yule atakwenda kupozesha mpira wakati sisi tulikuwa na watu wa kumsukuma Chama. Je, nani ataweza amsukume Chama pale wakati watu wanaona kabisa nafasi, nikimsukuma Chama mimi nauawa kwenye nafasi.
Kwa hiyo nadhani huu unaweza ukawa ni usajili labda ulikuwa kuwakomoa tu. Kwamba hakuwa na matakwa nao.
Wamemfadhili kutuonyesha sisi watu wao wana hela. Hela hii inatoka wapi? Msoga? Hela hii inatoka Msoga? Wao wamepata hasara hapa. Hela ngapi wamempa? Mbona watangazi hao wengine wote wanavyowatangaza, mbona wale watangazi shilingi ngapi wametoa? Wajaliwa kuwa na maneno ya kebei, wamejaliwa. Wewe unaona kina Francis Magoli wanaongea au umemsikia Mo anaongea? Maana nyinyi ndio waandishi wa habari, mseme ukweli. Simba wako kimya, yuko kimya yule, sikajaliwa na Mwenyezi Mungu.
Hajasema chochote bwana.
Mwenye elimu yoyote hana babwaju babwaju. Wakae watulie, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie huyu Mo Na Francis Magoli, japokuwa Hans Poppe ametangulia mbele ya haki, watuletee watu ambao tunaokwenda na kaliba yetu sisi. Sisi walevi wa mpira, hatuijui bia, lakini sisi ni walevi wa mpira. Kwa hiyo wana Simba watulie. Mimi nasema ukweli kabisa, majembe yanayokuja ni majembe shababi kabisa, yaani hayana mbambamba.
Mimi nikushukuru sana bwana Moto wa Mbappe.
Naam, mimi nashukuru Mungu, amani yetu itulie, tusiwe na pressure, tumuombe dua Mungu tu aendelee kupata pumzi, na sisi watu wa Simba tunahitaji twende tukajaze uwanja siku ya Simba Day. Simba anacheza mechi ya kirafiki yoyote, utaona ule uwanja ule utakavyotaka kuharibika. Sisi watu wa mpira.
Mimi nikushukuru sana.
Maana na mimi nashukuru Mwenyezi Mungu akujalie wanaokufikiria mabaya, maana watu wa pembeni watakuwa wanaoneni nyinyi, kwa nini mnakuja hapa kila siku? Hapa kuna watu wa mpira, sisi hatuna baya.
Kwa nini wamechukua tukio la bendera hili? Watu wameumia sana hapa muda.
Wameumia hiyo bendera ilivyopanda hapo, watu wa Yanga wengine wameumia.
Tumeanza sisi.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.